Hivi mme wangu, nataka nikuulize, alofanya tukio Kontawa ni kama bosi wako fulani hivi Wandala. Sasa najiuliza utamhukumu hukumu vipi wewe huyo mtu? Amenoga.
Mzee Wandala mimi siwezi kumhukumu. Yule mimi bosi wangu.
Kafanya nini tena mkwe wangu? Ah, alafu wazazi wangu habari zenu?
Mzuri za leo.
Salama salama. Habari za huko?
Safi. Mzee Wandala kafanyaje?
Mwanangu, mzee Wandala amekwenda kumpiga mamake kisu huko.
Sasa mbona unacheka?
Mbona unacheka?
Sikilizeni wazee wangu. Mzee Wandala hajafanya hilo tukio. Ila mimi hapa jembe lenu ndo nimefanya hicho kitu. Hajahusika chochote mkwe wangu. Sasa mmenielewa? Sasa mnakaa mnasema mzee Wandala.
Safi sana. Mme wangu, tunafanyaje hizi kwenda kuuziba mdomo wa kisu?
Sikilizeni. Hilo niacheni mimi. Nitajua namna ya kulimaliza. Kwa sababu hichi ni kitu kidogo sana kwangu. Na imani nyinyi wote mnanijua kazi zangu, si ndio? Ila nitahitaji msaada mdogo tu kutoka kwa baba hapa. Faza, utanisaidia basi kama vile.
Sasa sikiliza, makesi kama haya mimi siwezi kuyapokea. Wewe nenda kamalize biashara. Right, kama ungewa mtu kweli ningekuja kulisimamia. Lakini kama kesi hilo, hata mara moja siwezi kwenda kulishughulikia.
Tukio hilo ni zaidi ya kuua. Kwa lazima unisaidie mzee.
Sawa, nimekuelewa mwanangu. Mke wangu, lazima nimsaidie mwanangu.
Be, usipomsaidia tutagombana.
Haya mama. Pole sana mama yangu. Alafu iko kizingiti. Nitaongezea kidogo ili usipate shida kwenye kupanda mama. Haya mama. Unasema nikuchukulia tangawizi na nini?
Mchaichai.
Lakini mama, mchaichai mgumu kupata saizi. Ila nitajitahidi kwa ajili yako mama. Kwenye chai hawaungi tangawizi peke yake, hata pilipili inafaa. Mama, mbona tunashikana shikana imekuwaje babu? Wewe ukiingia kwenye maya ya watu kwa mpole babu. Mbona fika hapa tunashikana shikana imekuwaje?
Yaani wewe Kisu wa kunizuia mimi, wa kunifokea mimi. Wewe unifokee mimi, unanijua mimi nani?
Kwa hiyo unatakaje? Alafu sikia, hapo hapo kwenye maya yangu. Kuwa mpole. Tulia babu.
Alafu unaongea naye vipi akiwa amesimama?
Kwa hiyo unataka nifanyeje? Unataka nikae au? Hapa mimi nipo kwangu naruhusiwa kufanya chochote. Alafu kueni wapole.
Piga magoti. Kaa chini.
Au babu tulia.
Jamani vijana.
No, hebu kaa chini. Tulia hapo hapo. Wewe ni mpumbavu sana wewe. Wanaume wanaongea wanapiga piga kelele. Unapiga kelele za nini?
Ha?
Afu wewe mimi nilifikiria kama ni mtu ambaye anajitambua, kumbe jielewi kabisa. Hivi nikuulize swali. Nikuulize swali. Kitu gani ambacho wewe kimekufanya ukanyanyua hizo mbaliga zako ukaenda kwa babangu kwenda kuzungumza naye? Unaweza kuniambia?
Eh?
Kitu gani ambacho kimekufanya ukatoka hapo kwenda kwa babangu kwenda kumwambia huo ujinga wako?
Lakini baba, mimi si nimefikisha tu taarifa kama babake Parish na amempiga mamangu. Kwa hiyo mimi nimekosea wapi?
Eish.
Yaani unajiamini kuongea na hivi huyu? Unapandisha sauti.
Wewe hichi kijiji hichi sisi ndo wamiliki. Yaani kijijini mpaka mjini hakuna mtu ambaye anaweza kaingia kwenye maya yetu akafanya chochote pasipo sisi wenyewe.
Mimi nashangaa hivi we Kisu ulikuja kwangu kuniambia ili nikusaidie nini? Eh? Wewe si mjinga wewe.
Kumbe ndo maana unakuwa jeuri. Ndio maana unakuwa jeuri unajivunia babako.
Sisi ndo tulompiga mama yako.
Yaani wewe ndo umempiga mama.
Mimi hapa.
Wewe ndo umempiga mama.
Hey! Alafu nisikilize baba, au tuondoke naye nini huyu?
Huyo tuondoke naye huyo.
Ah!
Mchukue tuondoke naye.
Msiondoke, msiondoke na mimi niacheni.
Au basi. Alafu baba, nimekumbuka. Huyu mimi bado na jambo naye. Kwa sababu najua tukimchukua tukimpeleka kule tunaenda kumuua tu.
Basi malizana naye.
Hii ni oda nakupa. Ondoka hapa, nenda kwa Farishna. Kamwambie sikuhitaji, Wewe ni mbaya. Yaani maneno yote mabovu nataka umwelekeze. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo shida ni hiyo tu.
Shida yangu kubwa mimi nimpate Farishna.
Kama ni hivyo mimi Farishna nishachana naye. Nyinyi acheni tu mimi na familia. Mimi Farishna nishachana naye muda sana kaka. We relax na mkeo, we relax na mchumba wako. Mimi sina naye chochote. Yule kaka we ni wako. Wako mwenyewe kabisa.
Angekuwa wangu angekuwa anaongelea kuhusu wewe. Angekuwa wangu angekuwa anaongelea kuhusu wewe. Hivi kichwa kiko vizuri kweli hichi?
Mimi nishachana naye kaka.
Au tuchukue mama yake tukamchia.
Ah, na mamangu usiki jamani, tafadhali naomba mamangu usiki.
Sikiliza. Yaani wewe unatufanya sisi tunafeli kila kitu. Unasubutu kuonyesha ukali mbele yetu sisi, kuonyesha unatuweza.
Kijana, usiniulie mwanangu jamani, jamani mbona
mama,
kaa chini. Kaa chini. Wewe unampenda mamako?
Ndio nampenda mamangu.
Kweli kabisa unampenda mamako?
Kwa nini simpende wakati ni mamangu?
Kwa nini umemwacha na pauka hivi?
Ha?
Kwa nini unamwacha na pauka? Mafuta bei rahisi. Yaani unashindwa kumnunulia mafuta ya kupaka. Poda. Afu poda ni bei rahisi tu. Kijana. Poda hizi hapa, hizi poda hizi. Mama, samahani. Inabidi uwe mpole, nimuonyeshe jinsi poda wanavopaka. Samahani mamangu.
Walete huko.
Asante. Mama yako anapakwa hivi hivi. Hivi. Hii ndo poda. Umemwona?
Afu nawe mama. Yaani unalembwa bado unaleta maneno maneno na vipi mama?
Umetusahau? Tulia mama, kuwa mpole. Poda inapakwa hivi.
Kapendeza. Kapendeza mzee.
Umemwona? Eh?
Kiongozi. Kashala bogo.
Tuondoke.
Samehe sana mamangu. Samehe sana mamangu, nimeshindwa kutetea mamangu. Siku zote nilikuwa najiona mimi ni mwanaume. Kumbe mimi sio mwanaume, mimi sio chochote, sio lolote mamangu. Naomba unisamehe sana mamangu. Nimekosea sana kile ambacho nimekifanya. Eti kama angekuwepo kaka leo, haya singetukuta. Nisamehe sana mama. Na mamangu, unazalilisha mbele yangu kwa ajili ya uzembe wangu. Nishini kiasi gani mimi nilivyokuwa mpumbavu mamangu. Nisamehe sana mamangu.
Na hicho kimaliza nitakuaminia.
Hichi namaliza shangazi. Nimekunywa vikombe vitatu, tashindwa hiki. Hichi namaliza shangazi. Alafu shangazi, unajua kuna kitu kinaniumiza kichwa.
Kitu gani?
Hivi Kisu anaweza kanisamehe kweli? Kwa maneno niliyomwambia?
Atakusamehe. Na yeye aliko amechanganyikiwa, anakupenda.
Sina imani kama kweli Kisu atanisamehe. Wewe hujui tu shangazi. Kisu nilimuongelea maneno machafu. Yaani maneno ya sofa kuongelewa binadamu mwenzako.
Basi usiwe na wasiwasi, atakusamehe tu. Yule anakupenda sana, hata kule aliko amechanganyikiwa.
Amechanganyikiwa kama mimi nilivyochanganyikiwa?
Wewe hujachanganyikiwa. Yeye amechanganyikiwa sana.
Shangazi, mimi nimechanganyikiwa ujue. Angalia kwanza kichwa changu kilivyoongezeka urefu. Hii yote sababu ya mawazo.
Hapana. Kisu kachanganyikiwa zaidi yako.
Sawa, mimi naamini maneno yako. Alafu kuna kitu nataka nikwambie shangazi. Kwenye ndoa yangu mimi sitaki matarumbeta. Sitaki mambo ya miziki. Nataka isomwe maulidi. Maulidi kubwa, yani waitwe mashehe wa sehemu mbalimbali. Unaona? Waje pale wasome maulidi. Na kwenye hiyo maulidi mimi kama bibi harusi, nisikilize vizuri, nitasoma mlango wa 4. Na mchumba wangu Kisu atasoma Qur'an tukufu. Maana yake kuna sura moja hivi anapendaga sana kuisoma.
Sura gani?
Sura Bakara.
Najua mimi ndo mwenye makosa mama. Mimi ndo mjinga ndo kusababishia matatizo mamangu. Naomba unisamehe sana mama.
Najisikia vibaya. Kwanza nakumbuka mwanangu, sijui yuko wapi saa hizi.
Mama, naomba ukae na mwanao vizuri. Mimi habari za kunipangia pangia sheria humu ndani mimi sitaki. Mimi nafanya kitu ambacho najisikia. Mimi najielewa, mimi mtu mzima ujue. So anakuja anapanga panga sheria zake, anataka mimi nizifuate sheria zake, iko kitu mimi siwezi kukifanya mamangu. Sijui unanielewa. Sasa mwambie huyo mwanao. Yeye hapa anakaa tu bure humu ndani, hana msaada wowote na hii nyumba. Tafadhali mamangu, kaa na mwanao mwelekeze. Tena sio ukae naye. Yaani mimi nakuomba uchague mambo yaani kwenye mambo mawili uchague jambo moja, sawa? Uchague ukae na yeye hilo zumbukuku hilo lisiojielewa ambayo linabwatabwata tu mtaani, kila mtu anamchukia yeye, au uendelee kukaa na mimi, au ukae na mwanao unaompenda, mimi niondoke. Sasa kwenye hilo mamangu, naomba uchague mojawapo. Sijaja hapa kusema nakuja kukushauri. Nimekuja kwa lengo la wewe uchague. Yaani hiyo ni amri, sio ombi. Kwa hiyo mwenyewe utachagua. Kama yeye ni bora, mimi niambie niondoke. Tena hata ukiniambia sasa hivi mimi nafungasha vilogo vyangu mimi naondoka. Nadhani umenielewa mamangu. Sina mjadala kwenye hilo.
Nitakaa naye chini, nitamwambia, nitamwelekeza aache hizo sheria zake.
Wewe kila siku unaongea maneno hayo, nitamuelimisha, nitamuelimisha. Kila siku nitamuelimisha, nitamuelimisha. Unataka umuelimishe kitu gani? Wakati kila siku unafanya kazi ya kumwambia kitu kimoja. Nimekwambia chagua mawili. Yeye aondoke au mimi niondoke. Sasa utachagua nani mwanao bora, anayekusaidia, anayekutazama humu ndani ndio ubaki naye. Ila mimi kukaa na yeye siwezi. Kukaa pamoja na yeye, kuishi nyumba moja na yeye mimi siwezi. Kama yeye ni bora kuliko mimi, niambie mimi niondoke nikatafute maisha yangu. Na kama mimi ni bora kuliko yeye, mwambie yeye aondoke akatafute maisha yake. Nadhani nimemaliza mamangu, sina mjadala tena na wewe.
Mama. Nimekuja kusikiliza wito wako. Simu yako imenishtua vipi? Homa yako imepanda.
Mwanangu, mambo ya kumwekea wekea, kumpangia pangia mdogo wako sheria humu ndani, mi naona tu kwamba hayafai. Ninachoomba, achana na mambo hayo, vinginevyo wewe utaondoka hapa nyumbani, mi nitabaki na yule mdogo wako.
Kwa hiyo mama, mimi nikuulize kitu cha msingi. Kinachofanya wewe umtetee huyo mwanao ni kitu gani? Mtoto anaovunja sheria, anaovunja nidhamu, mtoto ambaye anawatukana watu barabarani, hajui huyu mkubwa huyu mdogo, mtoto ambaye anapitiliza mipaka, anarudi saa 7 usiku, saa 8 usiku, saa 3 anafanya anachojisikia. Kwa hiyo unataka ikitokea bahati mbaya mimi sikuombei umeondoka duniani, uniachie mzigo eh? Uniachie mtu ambaye siwezi kabisa kusemeshana naye? Mama nisikilize. Kama unataka mimi niondoke, nitaondoka kama utanifukuza. Lakini mama, mimi siwezi kuacha uozo. Mimi hujanilea hivyo mama yangu. Umenilea nisimame vizuri, umenifundisha maadili. Iweje unatamani kuniachia mimi mtu ambaye hataweza kunisikiliza, atanisumbua? Kwa hiyo unataka mama, ikitokea bahati mbaya unaondoka, mimi ni mtu wa kulia kila siku kwa sababu ya huyu mwanao. Mama, usinitishie mimi kunifukuza. Usinitishie kabisa, lakini nataka nikuhakikishie huyo mwanao Kisu hawezi kusimama kama mimi. Hawezi kusimama kwenye maisha yako hata mara moja. Mimi nitasimama vizuri. Kama umeshindwa kupanga sheria mdogo wangu, mimi nitaipanga. Mama, nakuomba tafadhali usifanye nikaonekana leo nainua sauti kwa ajili yako. Mwambie hivi huyo mtoto wako aliyokuagiza. Na kama uko ndani unanisikia nasema kwa sauti, hauondoki nyumbani. Ni amri yangu mimi, uondoki nyumbani. Nitakuburuza vibaya mno. Nitakutoa ngozi ya sura nyumbani, uondoki na mimi nakaa hapa hapa. Na sheria utafuata, mwanaume nimeongea.